Jamani, baba yenu anataka kwenda uani huko.
Jamani baba, na hali yake hiyo jamani, anataka kwenda wapi? Mbona anataka kututia eka eka?
Kwani ana nini?
Mashavu, unafikiri hata tunajua? Sisi hatujui chochote, tunasikia mtu anapayuka.
Jamani,
Yule mwenzenu amefiwa na mama yake.
Damu kubwa. Yaani damu kubwa msiba kama umekugusa sana. Eh? Yaani wewe sana kama rafiki yako yani unavyofanya. Na ulikuwa unamnanga hapa, acha unafiki, huo ndio unafiki sasa. Sio utaka mimi.
Yaani sio una roho baridi wewe. Wewe utakuja kuwa mchawi wewe.
Bora hata niwe mchawi. Yaani sio yeye, sio mwanae. Kakimbia hapa na kuvunja mguu hapa na tumbo lake. Yaani huyo Cholo makawa atamzaa mbona?
Kwa hiyo dada, unataka kusema zile kelele zote kwa ajili ya kufiwa na mamake mzazi?
Ah, sio kweli, mimi nakataa.
Ulikubali lini wewe?
Mashavu mbani kwani?
Kisamvu hichi tena, ngoja niondoke.
Shoga yangu kishaiva.
Wala ndo nataka nikakibandike, nimetoka kutwanga huku kwa kina Shani Mugo.
Mashavu, una akili kweli wewe? Umetoka nyumbani kwako mguu mosi mguu pili mpaka kwa kina Shani Mugo kutwanga kisamvu, mtoto utalishwa wewe. Wewe ndio unaitaka kweli wewe? Wewe utalishwa visivyolishwa wewe. Yaani yule mwanamume wako atakuona mweusi kama mzoga.
Haki ya Mungu, haya makubwa. Haya na vipi? Mbona mapema mno yule Mwarabu analishwa kisamvu? Ah, kweli nimeamini. Yule Mwarabu riziki yake ya jioni yule dada. Wenzake Waarabu wenzake jioni kama hii saizi wanakula kacholi na papuli, yeye anakula samvu la chole.
Yaani nifunge mdomo milango jicho.
Unafiki ushaanza. Mashavu anaenda kwa mmeo. Upo ufike mapema umpokee bwana, koga safi, bwana akukute kwa msafi. Haya, hicho kisamvu unakipika sanga? Eh? Haya, niambie Mashavu. Wewe ndio umeitaka mwenyewe hii. Usitutie aibu sisi. Haya, nenda kwa mume wako.
We nani Mashavu? Nani? Kesho basi sikilize basi mwanangu. Nisikilize. Hicho kisamvu nibakishie we mtoto. Maana kisamvu kikilala bwana kinakuwa kitamu sana.
Tunaenda huko huko dada, unapata shida nini? Mpaka ukiagiza.